Nakaanga samaki.
Mimi niko nauza genge pale soko Mjinga pale.
Kama shika. Nitakupigia somo, ngoja kwa niongee na wageni kwanza. Haya jamani, sawa. Ndio inavyokuwa. Inatoka mchangamke kama hivyo, mshwe magolikipa nyumbani.
Tumekuja kurejesha fomu.
Okay.
Leo hii mmewahi? Mna hasira hela zile.
Hamna mambo, tuwezi kubana.
Kweli eh?
Tunashukuru sana. Fomu tumeziona. Kwa hatua inayofuata tutawapigia simu tuje majumbani mwenu kuja kuangalia dhamana mlizoorodhesha katika fomu ili kujiridhisha kiusahihi.
Kwa basi haya.
Sawa, karibuni.
Haya.
Karibuni sana.
Asanteni.
Haya.
Halo. Wewe ndugu yangu, wewe unanichanganya kichwa ujue. Wewe ndugu yangu, tangu uje uchukue mkopo hapa leo na siku ngapi hujafika? Oya, wewe unanivuruga. Toje kuna na baya, oya wewe. Ah.
Vipi mbona mkali hivyo bwana?
Ah, huyu jamaa huyu naye anazingua sana huyu. Ukimpigia simu mara anakuweka question hizi, question hizi, yani bana matatizo kuliko sisi yani. Yaani ukimpigia simu mara si niko wapi, si niko Tumbuju, si niko wapi? Ah, anazingua.
Mama tunamsikia jaribu.
Ah, zibakia siku 3 mpaka leo hatumuoni.
Sasa tunafanyaje hapa?
Ah, mimi naamini mimi nitamfuata.
Bwana vipi wale madada? Ushapigia?
Ah, wao niliwapigia. Na nimeenda nimehakiki.
Ndio.
Vitu vyote vimeenda sawa. Haina shida.
Haina shida, usio?
Hii haina shida.
Basi wapigie simu waje kuchukua mzigo wao.
Ah, niliwapigia wapo njiani.
Waambie wafanye faster basi.
Basi sawa.
Kwa sababu na haraka sana.
Haina shida.
Na kikao bwana.
Halo? Natumaini wewe ni dada Habiba. Ya, basi tunakuombeni mfanye haraka kidogo. Bosi wangu anataka kutoka mara moja. Na basi sawa. Ah. Wamesema nakuja.
Ah.
Hapo mbali na hapa.
Wote tushapiga au mpiga Sio?
Ah, yule ataambia mwenzake. Wewe kuja kwa pamoja bwana.
Ah.
Wanapendana wale. Pita. Ah, bosi huyo.
Niambie.
Safi, karibu.
Safi za kazi.
Ah, tunashukuru Mungu, sijui wewe.
Ya, salama sio nyinyi.
Kakako.
Ah, niko nikotoka nzuri.
Nakupendeza. Maana sasa hivi hapa tulikuwa tunakujadili.
Ah, ndo kama hivi.
Dada wewe kama leo siku yake ya mwisho leo.
Naje kwa kulijadili.
Ah, bwana
Nisipitisha hata siku moja nikalabata huko nje.
nafurahi sana malipo yako.
Hamna, ni kwa neema tu za Mungu jamani.
Lakini ndio zinatakiwa vile. Unajua kwa analipa kama vile. Hata sisi kidogo tunajisikia raha.
Sawa.
Bana tunafurahi sana mrejesho wako na turejeshea hapo.
Ndio.
Kwa hiyo na imani kwamba kama wewe ukitaka hata milioni hapo tutakupa.
Wewe milioni.
Sio milioni, hata milioni 10.
Sasa una sasa gani ufunge kwa sababu
Mnifunge. Ah,
Si mbona
gani bana?
hapana.
tunakuamini?
Hapana.
Hamna, usiseme hivyo bana. Wewe chukua.
Si wewe bosi wetu.
Sio kweli. Milioni 10 jamani.
Chukua hela wewe, usiogope hela.
Milioni 10 nyingi jamani.
Ah bana.
Unaanza kuogopa sasa.
Ah, basi ngoja nikamilishe kwanza hicho kilichobaki.
Haya.
Basi sawa. Na huyu hana shida huyu.
Ah, huyu ana shida sana. Watu kama hao ukipata 10.
Sungu la roho hilo.
Haya.
Mambo yanaenda vizuri sana.
Muhakikishe.
Mwanaidi eh?
Mwanaidi huyo.
Hii imetimia bosi.
Ndio.
Huyu ana umbambamba yenyewe anasema.
Ndio.
Bosi Mwanaidi.
Naambie.
Sasa.
Mambo sio mabaya.
Inabidi
Ah, wewe naisaidia, acha mambo yako kwanza.
tie saini eh? Okay, hivyo kama tie saini.
Ah, okay.
Wewe Nyingine bwana?
Bosi, saini utaweka hapa eh?
Hauna pa kufunzia bwana? Kuwa bwana, usiogope bwana, mbona hivyo?
Okay. Asante sana.
Haya jamani, mimi niwatakie kazi njema.
Na sisi tunakushukuru sana.
Haina shida.
Mungu akubariki, uwepo na sisi siku zote.
Haya. Haya sawa.
Karibu.
Haya, haina neno.
Karibu bwana sana.
Ngoja kwa nikatulize kichwa kwanza.
Ila tutakumisi sana.
Usitulize kichwa bwana, wewe chukua mawe hayo.
Tutakumisi sana.
Ukafanya mambo yako mengine.
Haya basi sawa.
Basi sawa.
Haya, nikikwama nitakuja.
Haina shida.
Ah bwana.
Hapa kwako bwana.
Haya, haina shida.
Ah, okay.
Karibu sana.
Haya.
Waambie na wengine kama wewe huko.
Haya na.
Damwana.
Niambie.
Safi.
Safi za kazi.
Naona ndo unatoka. Tochukua mpunga nini?
Hapana. Nimekuja kumaliza mkopo shoga. Naona ndio mnaenda.
Eh.
Basi sawa.
Poa.
Haya, niwatakie mkopo mema.
Poa. Poa.
Haya.
Karibuni.
Ah, asante.
Ah, nilikuwa na haraka hapa, nataka kutoka kwa nikamwambia kijana wangu pigeni simu haraka haraka.
Ndio.
Na wape hizo fomu zao wajaze hapo ili tuwape kushika wao.
Mimi kiufupi kwamba hao nimejiridhisha na dhamana zao.
Ndio.
Ila kwa hatua ya mwisho sasa inabidi watie saini ya dole hapa.
Basi mpe kila mmoja atie saini ya dole. Picha sio?
Kila kitu kipo sawa. Wewe kwako hii. Wewe ndo nani?
Ndio.
Dia kwako hii. Na wewe Dabiba kwako hii.
Tia saini ya dole hapo.
Na wewe utaweka saini ya dole hapa. Okay. Okay.
Hapo tumekata 5,000 kwa ajili ya fomu, sawa? Ah, dalili za hizi hapa. Pia naye nimekata 5,000 kwa ajili ya fomu. Hapo nadhani tutakuwa tushamaliza. Kinachotakiwa kulipa 4,000 kesho, kuanzia kesho.
Haiza, sikia nikwambie. Shughuli yangu milando kama tushaipata, tunafanyaje?
Unauliza nini tunafanyaje? Wakati kesho kutwa mpaka chao mama Ashura na shughuli. Kwa hiyo hujui cha kufanya.
Hadija, sikiliza nikwambie. Hizi pesa tumechukua kwa ajili ya kufanyia biashara na sio kwenda kufanya shughuli. Kumbuka huu ni mkopo wa watu, Hadija.
Hata kama shoga yangu. Wewe unaona hapa mtaani tunavyosifika kila siku vijora hivyo hivyo, sijui vijora vimepauka, sijui nini na nini. Kwa hiyo bado tu unang'ang'ania sijui unaniuliza tena kwenda kufanya nini mimi hela jamani.
Kumbuka Hadija, zile hela tumechukua kwa ajili ya kufanyia biashara. Sasa na unavyoniambia masuala ya shughuli wapi na wapi?
Sikiza nikwambie. Yaani mama Ashura hapo kesho kutwa ana sare pambe hatari. Wewe fanya tu tukakate kile kitambaa, tuwaoneshe sasa hapa mtaani si akina nani. Wewe unataka hiyo hela nifanye nini sasa?
Hadija, huyo mama Ashura yeye atakuja kukusaidia endapo muda wa kulipa mkopo. Sikiliza, mimi pesa yangu siendi kufanyia shughuli, pesa yangu naenda kufanyia biashara kama nilivyotaka. Ila wewe kama unataka kufanyia hivyo, kwa ushauri wangu, bora tumia hela nusu nusu fanyie biashara. Sijui unanielewa vizuri?
Sikiza nikwambie. Tena nisikize kwa makini ya kuingia sasa katika akili yako. Umesikia eh? Kule kila mtu alienda kwa mguu wake. Wewe kunipa ushauri wa kwenda kuchukua hela kule, sio ndo unanipanda kichwani sana kuniambia sijui kunifundisha, yaani kunifundisha matumizi ya hela. Umesikia eh? Nitalipa kivyangu na nitajua nitalipa vipi na wewe utalipa kivyako. Kwa hiyo naomba tusifuatiliane kabisa. Sawa, naona sasa ushaanza kunipanda kichwani. Sijui tufanye nini tufanye nini. Kwa hiyo unanipa mwenye hata vikija kuchukuliwa vitu si vyangu mimi.